Kwa majina yangu kamili naitwa Festo Steven, ila jina langu la kutafutia ugali wengi wananijua kama Ivan Wakunze. Yeah, mi TikTok ni content creator na pia huwaga nafanya sana challenge za wasanii. Yeah, kwa hiyo naishi humo.
Ivan, kwa nini umeamua kutoa, yani unaitwa Festo, umeamua kujiita Ivan kwa nini?
Ni jina la usanii kwa sababu kuna kazi moja ambayo nilipataga inaitwa ya ripoti, ni series ambayo iliruka Azam. Niligiwaga uhusika wa Ivan Wakunze. Sasa nilivyojiitaga Ivan, kila sehemu nilikuwa nikienda watu wananiita hivyo, na wengi wakaniambia hilo jina limekupendeza kuliko Festo. Kwa nini usitumie tu hilo hilo? Alafu ile lingine likawa kama jina lako OG. Kwa hiyo nikaamua niondoke nalo. Nikaishi na humo Ivan.
Kabla hujaingia kwenye sanaa ulikuwa unafanya nini?
Kabla sijaingia kwenye sanaa, yani kijana ambaye nazurura zurura tu mitaani, naishi kwa sababu ya kucheza ma pool table, kucheza mabonanza na kuonesha mabanda ya picha. Yaani huku unajua mabanda ya picha unalipia shilingi 200 unaangalia movie alafu unatoka. Nishaonesha sana hiyo kazi. Kabla pia kuanza kuigiza nilianza kuimba. Sasa siku hiyo nakumbuka nilikuwa niko maskani, niko na nacheza zangu pool table tu, sina lile wala lile. Akajaga dada mmoja hivi. Sasa hivi ameshafariki, Mungu amlaze mahali pema peponi. Alinichukua yule akaniambia, mwanangu, usikaekae maskani, polisi wanaweza wakaja hapa wakakuchukua. Hebu inuka twende hivi. Ikabidi niinuke nikamfuata, kwa sababu alikuwa ni mama wa mtaani. Nilipomfuata akanipeleka sehemu moja hivi, nikakuta watu wanafanya mazoezi chini, yani sisi huku kuna sehemu kuna makundi ya kuigiza. Wanafanya mazoezi ya kuigiza. Akaniambia, wewe unakuja unashinda hapa, unafanya mazoezi ya kuigiza na hao wenzio wanapataga kazi, unakuwa unapata hela kuliko kukaa pale, unakuwa unajiepusha na vitu vingi. Kwa toka siku ya kwanza alivyonipeleka pale, nikajikuta naipenda sanaa. Nakumbuka ilikuwa 2015 ndio nilianza kwenda pale kwenye kile kikundi. Nikatoka aliponipeleka siku ya kwanza nikajikuta napenda sana kuigiza. Nikaachana na kuimba, nikawa na focus na kuigiza tu. Nikawa naigiza, nikawa naigiza. Niliigiza mpaka muda mwingine nikawa nishakata hadi tamaa, kwa sababu ukiwa unaigiza unahisi kama unatoka kesho. Alafu kumbe hamna, yani bado kuna mlolongo mrefu sana. Unaweza ukaigiza sana na watu wasikuelewe. Kwa hiyo nafasi yangu kubwa nimekuja kuipata elfu mbili na ishirini na ngapi? Na 23 ndio nimekuja kupata nafasi kubwa ya kucheza kwenye series na kuanza kuonekana kwenye TV, nikaja kuonekana 2024. Yeah. Hiyo ni story fupi tu. Ila kama kuna kitu unahitaji kujua zaidi hapo. Yeah. Yani Ika, mimi kiukweli ukitaka mwanamke nikuache, uanze kuingilia kile kitu ambacho umenikuta nakifanya. Kwa sababu huko nilikotoka Mungu ndo anajua. Nishaachwa sana kwa sababu ya sanaa. Kipindi hiko niliachwa kwa sababu sina hela. Yaani najitafuta, nakosa hata hela kumpa mwanamke hata ya sabuni. Yaani unajua ile? Kwa hiyo nategemea sanaa ambayo leo ndo inaanza kuniingizia. Yaani kila kitu unachoona sasa hivi ninacho kinatokana na sanaa. Kwa hiyo ukaanza kuja ukaanza kuniletea masharti kwenye sanaa yangu ambayo umenijulia wewe kupitia sanaa. Sababu hata mwanamke nilikopo naye sasa hivi amenijua kwa sababu baada ya kuwa Ivan. Kwa hiyo inawezekana nisingekuwa Ivan leo asingenijua. Kwa hiyo ukitaka tugombane tu, anza kuingilia kule masuala ya kazi ambayo unajua kabisa natafuta hela ili na yeye nikupe hela ya kijola. Kwa hapo tutakuwa kidogo tunaenda long, yeah.
Kwa hiyo Ivan unataka kusema wewe mwanzoni ulikuwa unaachwa sana kwa sababu huna kitu.
Nishaachwa sana, sio muongo, nishaachwa sana mno.
Na sasa hivi wanapokuja wanawake wanasema wanakupenda. Huogopi kwamba sometimes wanakupenda kwa sababu wewe ni mtu maarufu, unajulikana, ama wewe unahisi wao wanakupenda kweli?
Yeah, Hapana. Hapana. Kuna wengine wanakuja kwa sababu ni Ivan. Kuna mwingine anakuja kwa sababu anataka kuwa karibu na Ivan. Kwa hiyo huwezi kumjua yupi ambaye anakuja kwa nia njema na yupi ambaye anakuja kwa njia potofu. Na ndio maana mimi siwezi kumkubalia mtu haraka haraka. Kwanza ukija tukishaanza ukija DM tu afu unakuja na zile za Ivan mimi nakukubali, sio nakupenda, hapo ushanikosa. Kwanza anakuwa na mbona ghafla alafu umekuja speed hivi. Ukitaka unipate labda uanze kupitia njia nyingine, uniambie hata mwanangu nataka tushuti tuwe hivi. Kwa hiyo unaweza tukakubali alafu nikisha kuwa nakutana nawe uwaga na kusoma na pia nakujua mtu fulani ndo tunaishi hivi. Wa nani? Wa TZ. Wa TZ tukutane TikTok, tukutane Instagram, ila Facebook mimi sipo na nyinyi, yani sio mchezaji wenu kabisa. Kuna muda watu wanakujaga DM wanaambia unaposti vitu gani? Naambia mzee. Yaani kwa wale ambao nawajua nawajibu tu kwa sababu nawaheshimu, nawaambia dola mzee. Na nimemaliza, yani kujibu hivyo sirudii.
Ila kwa wengine ambao hawaelewi hata sitaki kumjibu. Sikuwa sijibu. Nikiona tunajua wewe. Sababu nakutana nazo comment nyingi. Unaposti vitu sijui havieleweki sijui nini. Naambia mzee mimi yani sikuangalii wewe kwa sababu mwisho wa siku haya ni maisha yangu, familia yangu inaniangalia mimi na mtoto mmoja, ya naangalia kama mimi ndo mshua.
Kabisa. Yeah.
Nikikosa hela huwezi kunipa hela wewe. Kwa hiyo inabidi nipambane njia ninayojua mimi ili niweze kupata kipato.
Ukutani kweli na changamoto za wanawake. DM hata hapo unapoishi wanawake wako au fuati sana na wanawake.
DM nyingi, nisiwe mwongo dadaika. Unajua kuna muda nafikia hatua hata kama utakuwa malaya ukiwa huna mahusiano yale permanent unaamua sasa unaanza. Mimi kuna kipindi nilikuwa sina chochote, yani Facebook hapo hainilipi, Instagram ndo hivyo naungaunga mwana na wapi na TikTok bado sina followers wale wa kutosha, yani bado watu wa challenge hawajaanza kuniamini. Nishaye kufukuzwa kodi bro na jina langu la Ivan hili. Nilitolewa vitu ndani Ubungo pale. Nilifukuzwa usiku. Nakumbuka ilikuwa saa 6. Nikawa natembea na mabegi kwenye gari, sijui naenda wapi. Ingawa nyumbani ni Tabata tu hapo, lakini kurudi nyumbani naona jao, nishaondoka muda mrefu. Sababu niliondoka nyumbani toka 2015 nilivyozinguana na mzee kwa sababu ya sanaa. Kwa hiyo nikawa sijui niende wapi. Siwezi kumpigia simu mtu yoyote. Nilikaa kwenye daladala bro, machozi yakawa yananitoka. Lakini muda huo kabla hajanikuta hiyo issue nilishaanzaga kufanya content. Kuna msanii ni blaza yangu siwezi kumtaja, alinishauri, aliniambia, wewe sasa hivi ushafanya series kubwa, utakiwa tena kufanya vitu hivi vya rokoroko, hebu achana navyo, subiria kazi. Subiria kazi kubwa ili uendelee kuenda juu zaidi. Kwa hiyo nikamsikilizaga, nikaacha kufanya mimi kitu changu ambacho nafanyaje, nakiamini kwa kutegemea nisubiri kazi. Bro nilichakaa. Toka siku hiyo bro, nikasemaga hivi, mimi Wakunze nitaishi maisha yangu na nitafanya kitu ambacho nina uwezo nacho. Ninachoamini kuna uwezo wangu. Kwa hiyo na ndio maana mimi hata challenge zangu nyingi umeziona zipo Uswahilini, hazipo kwenye mazingira mazuri, hazipo kwenye masehemu ya magarama garama, kwa sababu huo ndio uwezo wangu kwa muda huo. Yaani niliona naweza nikaonesha kitu hata kama nipo kwenye vichaka, naweza nikaonesha kitu hata kama nipo kwenye mazingira ambayo sio mazuri. Yaani kuna watu jua wanasemaga Ivan atakiwa kuwa sehemu fulani, atakiwa awe sehemu fulani. Lakini mimi naambia Ivan hiyo sehemu fulani hajafika, yupo sehemu fulani. Kwa hiyo naonesha kile ambacho nilichokopo nacho. Kwa hiyo nikaanza kushuti kwenye vijumba. Kuna kijumba fulani hivi kiliendaga sana, kuna content zangu nyingi za nyumba za challenge ukienda, nilikuwa nashuti kwenye banda. Hilo ni banda la bata. Kuna nyumba ya mama mmoja nilikuwa naenda naomba pale, lakini nilivyonaga challenge zimekubalika na ile sehemu, nikafululiza pale pale mpaka nikafika hapa watu 900,000 na naenda milioni. Kwa hiyo nikaanzaga kufanya ule uwezo wangu. Kwa hiyo kwa vijana ambao wana fake ni mbaya, itawakosti kwa sababu kuna muda utatamani kuendelea ku maintain yale maisha ambayo umeonesha watu unayo, halafu hela una. Ndo hapo wanaokuja wale vijana wenye roho mbaya, wanakumwagia hela, wanakwambia ukae mikao ambayo haifai tena. Ndo hapo tunakukosa mwanaume, tunampata jina lingine tena. Kwa hiyo hivyo Kinjeketile.
Na la nyongeza,
Yeah.
katika maisha mloishi ghetto, ni kitu gani unaweza ukasema kwamba sitaki kijirudie au sitaki yajirudie? Ni kitu gani unatubu kwenye maisha yako?
Maisha ya ghetto nilishapitia kipindi nashindia miogo. Kuna mama mmoja anaitwa Mama Sidiko. Yupo lelini pale. Alikuwa anauza miogo asubuhi, anauza miogo mchana, anauza miogo jioni. Nilikuwa nakula miogo bro kama nguruwe. Yaani nakula miogo asubuhi, naenda pale na menya menya miogo, na menya miogo mchana nakula miogo, jioni nakula miogo. Nishakula sana miogo bro. Alafu yale maisha, kuna siku moja tulikuwa tupo ghetto, tupo wengi, tunaongea zetu, tunapiga story. Unajua ile mkishakuwa masela, mnacheka, wengine wana have fun, wengine wanakula kijiti. Sungusungu kumbe walikuwa wanapita nje. Walipopita wakagonga, wakaingia hadi ndani wakatukuta sisi tupo wengi. Da, waliongea shit ambazo nasemaga kuna maisha yani da. Ndio maana mimi mtu akiniambia yani ni Facebook mtu akiniandikia comment naangalia nasema anyway fucking huwezi kunikatisha tamaa, nilikotoka siwezi kurudi tena. Kwa hiyo yani da, yale maisha siwezi kutamani kurudi tena kuyaishi blaza. Yeah.
Kuna vitu viwili umewekewa kwamba ukichagua akili hutokuja kupata pesa, ukichagua pesa hutokuja kupata akili.
Kaka mbona kama swali lako limebana sana hilo?
Kinjikitile ataka tuingie kwenye mdahalo.
Yaani limebana. Kila kitu kina umuhimu wake hapo bro. Ila bwana potelea mbali, akili zinatafutwa, nigeni hela hizo niondoke nazo. Hivi unajua hela bro.